So me as a mother, unafikiria na feel aje? Mimi ndo nimemzaa, yeye anakataliwa. Mimi mwenyewe naweza hisi aje? So but for my case, juu Bahati ako na severe cerebral palsy, hiyo mambo ya mapenzi kidogo, though ako na hisia.
Ndio.
Jinsi tunavyomuona sasa since at a teenage age, ukimtoa diaper unamwona is very sharp.
Ndio.
Very sharp. Lakini sasa hakuna kitu ambayo tunaweza fanya, maana yeye mwenyewe haizi keti, haizi fanya chochote. You can't, huwezi chukua msichana ukuje mwekelee juu yake. So upande hiyo sisi kidogo Ni hatia upande hiyo kidogo, sisi mapenzi kidogo naona hapo haitakuwa upande wetu sana, lakini sasa kwa wale wazazi wengine ambao wako na watoto ambao wako at least they can date like my son here Rocky, let me call him that.
Itakuwa pia ni hatia tena. Ndio.
You can imagine Rocky sasa ni yeye anakuja kuambia mama yake nimekataliwa, sijui nimefanyiwa nini. Kama mama ambayo nimezaa huyo mtoto, tumbo haizai haramu.
Ndio.
Tafadhali, tumbo haizai haramu, na sio ati ni mtu ana wish kupata mtoto ambaye ako na ulemavu. So society must stop this. Society must stop judging people. Rocky anaweza kuwa ni mlemavu miguu, but kuna hiyo upande ingine ako very sharp. So very sharp, imagine.
Amethibitisha hapo mwenyewe. Amethibitisha hapo, ameconfirm.
Anaweza kuwa amenyimwa nguvu ya miguu, but upande hii ingine si mtu achie hii nafasi hata si kuwe chocho.
Ndio. Amethibitisha. Ndio.
Tunataka pia si kulea wajukuu jameni, kwani ni nini anakosa juu ni kijana ambaye anafanya kazi, ni mchapa kazi kabisa, is able the other way differently, so don't judge. Alafu hiyo ni ati hiyo that insinuation ya rafiki kuambia mtu ati huyo mtu ni mlemavu, si we rafiki ambao una date, si uachie mwenzako a date.
Unajua mara nyingi huwa wanasema marafiki ndio huwa wana decide. Wewe unaweza.